Moja katika maradhi ambayo inatuumiza sisi umma, ambao ni maradhi makubwa sana, maradhi yenyewe ni maradhi ya alkibru, maradhi ya kibru. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku moja aliwaambia masahaba zake, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu yoyote ambaye kwamba itakuwa katika moyo wake chembe dogo la mfano wa dharra kutokamana na kibri. Yani kiasi hiki kidogo cha dharra mtu atakapokuwa nayo katika moyo wake, kiasi hiki cha kibri cha dharra atakapokuwa nao ndani ya moyo wake, inakuwa ni sababu ya yeye kutoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mtu mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, inna rajul, hakika kuna mtu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana, kuna mtu ambaye anapenda mavazi yake yawe mazuri, anapenda viatu vyake viwe vinapendeza, viko vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibu sahaba huyu, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamala, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, amejisifu, amejipamba na sifa ya uzuri, yuhibbu aljamala, na pia vile vile anapenda watu pia wajisifu na wajipambe kwa sifa nzuri nzuri. Lakini akamwambia alkibru batru lhaq wa ghamtu nnas, lakini akamwambia kibri yenyewe sio kuvaa vizuri, sio kupendeza, lakini kibri ni kudharau haki, ni kuikataa haki na kuwadharau watu, na ndo hakikatul kibri. Ama kwa kule sisi kuvaa nguo mzuri mzuri, mashaallah, tukija msikitini tupige marashi siku ya Ijumaa tupendeze, hiyo ni moja katika kushukuru neema, lakini inakuwa inabadilika kwa kibri wakati ile mtu atavaa vizuri, avae viatu vyake vizuri, avae nguo yake vizuri, kisha baadaye kuwadharau na watu ambao kwamba wako duni kuliko yeye. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, kuna nyumba ambayo inapatikana akhira, ambayo kwa hakika ni nyumba ya pepo. Naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Nyumba hii twajalia, twawapatia wale ambao kwamba la yuriduna 'uluwan fil ardi, hawataki ukubwa, kujikweza katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala fasada, wala kueneza ufisadi, wala aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema hakika inastahili wale ambao kwamba ni wacha Mungu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu sirran wa alania, dhahiran wa batin. Na ndio maana siku moja hadithi ambayo inaelezwa na Saidina Abi Sa'id al-Khudri asema, ihtajjat al-jannatu wan-nar, siku moja pepo na moto zilifanyana mahojiano, kila mtu akaanza kutoa hoja zake. Ihtajjat al-jannatu wan-nar, pepo ikaleta hoja zake, wan-nar, na moto pia ikaleta hoja zake. Faqalat al-jannatu, faqalat an-nar, nari ikasema, moto ukasema, fiya al-jabbaruna wal-mutakabbiruna, ndani yangu mimi kunapatikana watu ambao kwamba ni majabbar na watu ambao kwamba ni mutakabbirin. Waqalat aljannatu, na pepo nayo akasema, fiya dhuafau nnas wa masakinuhum, ndani yangu mimi pepo, ndani yangu kunapatikana wale watu madhaifu, kisha wale watu maskini, wale watu ambao kwamba wanaonekana kwamba wao ni duni, wale watu ambao kwamba wanaonekana kwamba wao ni maskini, ndio mimi ndani ya pepo nipo hapo watu kama hao.
Faqada Allahu bainahuma, Mwenyezi Mungu akapitisha hukumu baina yao, akasema wewe pepo ni rehema yangu, ni sikitiko langu ambao na warahamu yoyote ambaye kwamba mimi namtaka. Wa ya ayatuha nar anti adhabi wa adhibu biki man asha, na wewe moto ni adhabu yangu na mwadhibu kupitia wewe na mtakaye. Na nyote pepo na moto mimi ndiyo mwenye kuijaza. Kwa hiyo siku ya Kiyama wale madhuafa na wale masakinu nas wao wataingia fi jannatillah, fi rahmatillah, wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndiyo rahma ambayo Mwenyezi Mungu atawarahamu nao waja wake wale wazuri wazuri. Kisha moto ikaambiwa anti adhabi, wewe ni adhabu yangu, waadhibu biki man asha, wewe ni adhabu yangu ambayo nitamwadhibu kupitia wewe yoyote ambaye kwamba namtaka mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi umma Muhammad, sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu moja tunafaa tujilinde nacho, kitu moja tunafaa tujiepushe nacho, ambacho lau hicho kitu tutajiepusha nacho, sisi tutapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tutaingia katika sikitiko la Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema katika hadithu al-Qudsi, al-kibriya'u ridai wal-'azamatu izari. Al-kibriya'u ridai, al-kibriya'u ridai, kibri ni kishale changu, wal-'azamatu izari. Al-kibriya'u ridai, kibri ni kishale changu, yani hii kibri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal 'azamatu, na ule utukufu ukubwa ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio kikoi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu habari kikoi wala kishale, lakini ni sifa mbili tukufu za Mwenyezi Mungu ambao mwanadamu dhaifu hawezi kujitweka nao hizi sifa, na mtu akiamua kuzivaa, faman naza'ani anhuma alqaituhu fi jahannama wala ubali. Ndio Mwenyezi Mungu asema yote ambaye kwamba atataka kunivua hizi sifa mbili, yani sifa ya kibri atake kujivesha mwanadamu, sifa ya utukufu na ukubwa atake kujivesha mwanadamu, Mwenyezi Mungu asema huyu nitamtupa katika moto wa jahannama wala ubali wala.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Na unajua kibri inatokea wakati gani? Kibri inatokea wakati ile mtu ataona kwamba mimi nimekamilika, lakini hakika mtu mwanadamu hajakamilika, kwa sababu ishi utakapoishi, fa innaka mayitu, wewe ishi utakapoishi, mwisho wa siku waenda wapi? Waenda kufa. Ulikuwa na mali, kwa nini mali yako isikusaidie kwenda kukutetea na mauti? Yani Azraili akija apewe hongo asichukue roho yako. Ama kwa nini usijijengee majumba makubwa makubwa ambayo Azraili akiingia ndani yeye mwenyewe atayayuka? Lakini kwa nini? Kwa sababu alkamalu lillah, mwanadamu khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa akiwa yeye ni dhaifu. Ajikweze atakapojikweza, awe na chochote atakachokuwa nacho, lakini mwisho wa siku yeye sio chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ala kuli hali, ndugu zangu, hii sifa ya kibri na sifa ya adhama ni sifa mbili kuu za Mwenyezi Mungu, na mwanadamu hafai kujivika sifa kama hizi, na lau ataamua kujivesha sifa kama hizi hatoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake yeye atapata adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atamtupa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni mwenye sikitiko hivyo, kisha mwisho wa siku akwambia mimi nitamtupa mja huyu katika moto wa Jahannam, wala sitojali, maanake umefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiepusheni na hii sifa ya kibri ili Mwenyezi Mungu atuingize katika rahma zake.